Yesu anasema na wewe. Sikia, Yesu anasema. Sikia, Yesu anasema na wewe.
Bwana Yesu alipokuja kwetu alisema yeye na Baba ni kitu kimoja. Bwana Yesu alipokuja kwetu alisema yeye na Baba kitu kimoja.
Sikia, Yesu anasema. Sikia, Yesu anasema na wewe. Sikia, Yesu anasema. Sikia, Yesu anasema na wewe.
Yohana sura ya 10 aya ya 10 hadi ya 11. Tazama, nimekuja ili mpate kuwa na uzima, tena muwe nao tele. Mimi ni mchungaji mwema. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango wake, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Sikia, Yesu anasema. Sikia, Yesu anasema na wewe. Sikia, Yesu anasema. Sikia, Yesu anasema na wewe.
Yohana sura ya 14 aya ya 23 na 24, Yesu anasema, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenituma.
Sikia, Yesu anasema. Sikia, Yesu anasema na wewe. Sikia, Yesu anasema. Sikia, Yesu anasema na wewe. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mimi na Baba yangu ni kitu kimoja. Mimi na Baba yangu ni kitu kimoja. Mimi na Mungu Baba ni kitu kimoja. Mimi na Baba yangu ni kitu kimoja.
Sikia, Yesu anasema. Sikia, Yesu anasema na wewe. Sikia, Yesu anasema. Sikia, Yesu anasema na wewe.
Njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mzigo, nitawapumzisha. Kuna faida gani kuupata ulimwengu wote lakini ukaiangamiza nafsi yako?